Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu unayetizama wakati huu. Ni Jumapili njema ya Pasaka ambayo tulikuwa na ibada njema hapa FPCT Galilaya Temple kwa Pastor Julius Fumbo. Ewe unayetizama, tumefundishwa somo zuri sana na pasta wetu kuhusu kufufuka kwa Yesu. Kuna faida nyingi sana ambazo tumeelezewa, lakini ngoja nishare na wewe faida chache ambazo tumefundishwa na Pastor Julius Fumbo kuhusu kufufuka kwa Yesu. Tunapata uzima wa milele. Uzima wa milele ambao Mungu aliteseka kwa ajili yetu ili sisi tuweze kukombolewa, mimi na wewe unayetizama kwa wakati huu. Nikukaribishe sana, twende tukapate mawili matatu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Julius Fumbo ambaye alikuwa nasi kwenye ibada hii njema. Twende tukamsikilize tupate mawili matatu.
Tunamtumikia Mungu kwa sababu jamani, ana faida. Sijawahi kuona hasara mbele za Bwana aliye hai. Jamani, amina. Juzi hapa mtu mmoja atashuhudia mwenyewe baadaye, lakini kupitia ujenzi nao mengine anaweza kuwa mfanyakazi bora. Faida, unapomtumikia Mungu kuna faida, na ndio maana wanaambia tembea na madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe. Tembea vile Mungu anavyotaka, acha kushindana na madhabahu. Hatuishi kwa mashaka, hatuishi kwa hofu, hatutembei kwa mashaka wala kwa hofu, tunatembea kwa hakika, kwa sababu yuko mwanamume mmoja anaitwa Yesu, aliacha enzi na mamlaka, akaacha heshima, akaenda kaburini, na siku ya tatu huyo mwanaume akawa hai, na leo anatembea kwa hai, na leo anatenda miujiza. Sema amina. Ninampenda Yesu, haleluya.
Amen.
Faida ya kwanza ya mtu kuokoka, naomba nisome kwanza Mathayo 28 mlango wa kwanza hadi wa 7.
Kitabu kitakatifu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 kianzia mstari wa kwanza, maneno ya Mungu anasema, hata sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalena
Mariamu wa Magdalena. Unajua kwa kama hapa rekebisha kidogo, watu wengi wanasema Mariamu Magdalena. Magdalena sema yake Magdalena ni sehemu, eneo, kama naweza kuzungumza Mafiga.
na Mariamu yule wa pili
Na Mariamu yule
walikwenda kulitazama kaburi.
walikwenda kulitazama kaburi. Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wanaendaga makaburini? Makaburini tunaendaga kuzika watu, lakini makaburini sio mahali pa kwenda kulia pilau. Ni sawa sio sawa? Makaburini sio mahali pa kwenda kufurahia. Makaburini ni mahali pa huzuni. Makaburini ni mahali ambapo vilio vinalindima. Watu maarufu na wenye sifa mbalimbali wengi wanapelekwa makaburini, na ndio maana ni kitu pekee ambacho kinaanzia juu kwenda chini, ni kaburi peke yake. Maisha mengine yanaanzia jamani chini. Uwe na sifa nzuri, uwe unajulikana kwa namna yote, siku moja utakwenda makaburini. Otherwise Yesu atakaporudi akukuta huko jamani, uko hai. Mariamu na Magdalena wanakwenda makaburini kwenda kuangalia kaburi la jamani la Yesu, mfalme wa wafalme. Kaburi la Yesu lilikuwa tofauti na makaburi mengine. Wakati ule makaburi waliokuwa wanaweka mlangoni mawe makubwa makubwa, na Yesu akawekwa ndani kwenye lile kaburi, wakaweka na jiwe kubwa ili Yesu asiweze kufufuka.
Mstari wa pili, na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
Tazama, palikuwa tetemeko kubwa la nchi, yaani mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, Simba wa kabila la Yuda, walipokwenda mahali pale kulikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Maana yake kwamba aliyekufa sio mtu wa kawaida, aliyekufa sio nabii wa kawaida, aliyekufa sio mtu ambaye waweza kumfananisha na shangazi yako mtu mwingine. Amekufa mtu mwingine wa sura nyingine, wa namba nyingine, ambaye ni Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu hai, ambaye yeye ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Haleluya.
Amen. Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni
Akaja akaliviringisha lile jiwe
Akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia.
akalikalia.
Walinzi waliosomea makamando wao wanalinda lile kaburi, lakini wakaja mabingwa kutoka mbinguni. Jamani, haleluya!
Amen.
Nataka nikwambie, unajua Mungu akikutaka una ujanja. Kuna mabaunsa kutoka mbinguni ambao wanaweza kujiona kuta hapa kanisani. Mungu akishukiwa na nguvu za Mungu analia mwenyewe, anatoa makamasi mwenyewe. Kuna watu mko kuomba, mnagoma kuomba, lakini mzee akiteremka hapa hakuna cha afta, hakuna cha nani, hakuna cha suti kali. Hapo akishuka wenyewe unaingia mwenyewe line. Jamani, haleluya!
Amen.
Watakatifu, haleluya!
Amen.
Ehe.
Mstari wa 3, na sura yake ilikuwa kama umeme,
Sura yake ilikuwa kama umeme,
na mavazi yake meupe kama theluji.
mavazi yake meupe kama theluji, ni mtakatifu wa watakatifu.
Na kwa kumwogopa wale walinzi
Kwa kumwogopa wale walinzi,
wakatetemeka,
wale walinzi wakatetemeka,
wakawa kama wafu.
wakawa kama wafu. Wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wale wafu. Aliposhuka mwenye dunia, mwenye mbingu yuko ndani ya ardhi amefukiwa, lakini wamekuja watu kutoka mbinguni kumuondoa lile jiwe, maana hakuwa na sifa ya kukaa kaburini kwa miaka mingi. Wanaokaa makaburini sio Yesu wa mbinguni. Haleluya! Maana Yesu wa mbinguni angekaa kaburini tusingesimama hapa tulipo. Yesu wa mbinguni angekuwepo kaburini tusingehubiri habari njema. Yesu wa mbinguni angekaa kaburini watu wasingeponya magonjwa. Yesu wa mbinguni angekaa kaburini watu wasingebadilishwa maisha. Yesu wa mbinguni ameshuka mwenyewe ili atoe lile jiwe, ili tusimame imara, ili tumuone Yesu akitubariki, akituinua. Haleluya! Na mpenda Yesu awe hai. Na ndio maana napomwombea mtu nina uhakika kwamba atakuwa mzima.
Amen.
Kilichomtoa Yesu kaburini ni kuja kukamilisha kazi iliyomtoa mbinguni. Wanadamu msiwe na mateso tena.
Mstari wa 5, malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika akajibu akamwambia wanawake,
msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnatafuta Yesu
msiogope, ni maana najua mnamtafuta nani? Yesu aliyefanya nani?
aliyesulubiwa.
Aliyesulubiwa.
Mstari wa 6, hayupo hapa.
Haleluya!
Amen.
Piga Yesu makofi ya vigelegele. Hayupo hapa.
Kwani amefufuka.
Bwana amefanyaje? Amefufuka. Yaani Mungu alisema hivi, nitazikwa na siku ya tatu nitafanya nitafufuka. Nataka nikwambie hivi, kama Mungu akisema nitakubariki, mzee Legama, yaani unashangaa unafika miaka 60, neema inashuka, sio ya kawaida. Unajua Mungu akisema amesema.
Amen.
Ukitumania wanadamu, wanadamu wengi wana nini? Wana haki za nini? Za uongo. Yesu alisema anaenda kaburini, lakini siku ya tatu nitafanya pewa, nitafufuka. Akadhihirisha dunia nzima.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama Yesu alipenda alivyosema.
Njooni mpatazame mahali alipolazwa.
Njooni mpatazame mahali polazwa.
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake.
Wanaangalia mle ndani wanakuta mashuka mashuka wa milele tusingempata, lakini tunapomwona Yesu amefufuka, yuko hai, tuna ujasiri, tuna amani, hata tukifa tutaishi tena, tunapata uzima wa milele wa milele. Hiyo ndiyo faida mojawapo ya Yesu kufa, tunapata uzima wa milele. Unaweza kuandika Yohana 16 na Waefeso 2:12, 13. Yohana 3:16, Waefeso 2:12, 12. Tunapata uzima wa milele.
Amen.
Yaani wewe Mwambie jirani yako unao uzima milele.
Unao uzima wa milele.
Mshike mkono mwenzako, mtikise, mwambie unao uzima milele.
Unao uzima.
Mwambie usiishi kwa mashaka, usiishi kwa kujionea, unao uzima milele.
Usiishi. Usiishi. Unao uzima.
Yaani uzima wa dunia hii na uzima wa imani wa mbinguni. Yaani huo ndio faida ya Yesu kufufuka, tunapata uzima milele. Sasa na katika maisha maadamu ni vizuri ukapata vyote. Biblia inasema duniani mara ngapi jamani? Jamani mara ngapi patakatifu?
Mara mbili.
Kisha uzima ni jamani? Duniani hapa sisi tunapita, tutakuta watoto shule lazima waende, kuvaa lazima tuvae.
Amen.
Kumwambia Yesu alikufa akafufuka anakuelewa. Jamani, nimekaa vizuri, hajakaa vizuri?
Nakaa vizuri.
Kaa vizuri. Juzi nilimtembelea rafiki yangu Lezama, amejenga nyumba chap Januari mwezi wa 4, mwezi wa 5 na hamia. Ndio uzima milele. Una hakika umepata uzima milele, yaani uzima wa dunia hii unaishi kwa mashaka, kwa hofu. Naogopa wanadamu wawezao kuua mwili. Biblia inasema ogopeni Mungu awezaye kuua mwili na jamani na roho. Kuna watu wanaishi kwa mashaka, naishi kwa kujiona wanyonge, mnajiona kama dhaifu. Huyo ambaye mnamwamini alifufuka sio dhaifu tena. Usiishi kama dhaifu. Hapa Galilaya Tembo hatuishi na watu wa mashaka mashaka. Unatembea kama unyeshewa mvua namna hii. Wale waliofunza zamani ulikuwa tunatembea namna hii. Viatu vinaficha mengi. Mungu anajua tukitoa viatu kucha wenyewe Mungu anaelewa mwenyewe. Lakini kwa Yesu tuna amani ya kutosha.
Amen.
Maana aliyekufa ni uhai milele na milele.
Milele.
Faida ya pili, tulipata nguvu ya maombi.
Amen.
Faida ya pili, tulipata nguvu ya maombi. Yesu alipokufa akafufuka. Ndio maana tunapoomba, Baba, katika jina la Yesu, Mungu nibariki wewe uliyekufa ukafufuka, ulisema imekwisha, mambo yote baba sema imekwisha. Unaomba kwa hakika, maana wakati wa Agano la Kale wewe mshirika wa kawaida ulikuwa una uwezo wa kuomba. Ulienda kwa mtumishi wa Bwana, unaambia niombee jambo fulani, mtumishi wa Bwana anaomba. Lakini Yesu Kristo alipokuja, pazia la hekalu likapasuka, kila mwanadamu ana uwezo wa kwenda mbele ya kiti cha rehema akaomba. Wewe ni nabii wa maisha yako, sema amina. Una uwezo wa kujiombea. Kuna watu mko hapa mnapenda niombee, mara kwa mitume, mara kwa manabii. Achana na biashara hiyo. Yuko Yesu mmoja aliyekufa akafufuka, aweza kufanya jambo jipya juu ya maisha yako, juu ya kujiombea, juu ya kutabiria watoto wako. Tabiria mema juu ya watoto wako, tabiria mema juu ya mke wako, tabiria mema juu ya mume wako. Yuko Yesu aliyekufa awezaye kufanya mambo makubwa. Haleluya! Nikajaribu kako mpaka Yesu arudi. Haondoki mtu. Haondoki mtu. Unamtabiria kifo anazidi kunenepa. Haleluya! Maana kifo kiligongolewa pale msalabani, akasema imekwisha. Sasa unatamka kifo unatoka kwa nani? Wewe jitahidi kuishi na mwanamke kwa akili. Tumehubiriwa Jumapili, wanawake wasiokuwa na akili waishi na watu kwa akili. Hivi ni hivyo alisema Mungu, wanawake wasio kwa nini? Tukae nao kwa nini? Pambana tu. Nataka gauni, nasema ndio. Nataka bangili, ndio. Kwenda saluni, ndio. Naomba hela, nenda kaangalia kwenye drawer. Hamna hela, tuingie kwenye maombi ya siku 7. Si akili tayari hiyo? Jamani, akili sio akili hiyo. Kama umeokoka kweli, hata kama na wokovu robo kilo, ukimwambia twende kwa maombi, unaingia kwa maombi. Na wewe usimdanganye. Unampeleka kwa maombi siku 3. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ambaye mume wangu, tuishi kwa imani. Bangili hamna, gauni hamna. Alafu namtolea nyimbo za wokovu. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa. Nini?
Sabiti Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona sabiti. Unazunguka mjini unafanya kazi unapata 100,000. Mwambie mke wangu yale maombi ya siku ile nimepata 100,000, nenda kanunua magari.
Amen.
Jamani amina. Jamani amina. Lakini pia faida ya kufa na kufufuka, tunaitwa watoto wa Mungu aliye hai.
Amen.
Tamani kuitwa mtoto wa Mungu.
Amen.
Mtoto wa Mungu, Yohana 1:12-13, andika faida. Yaani wewe hapo ulipo sio yatima. Mtu mmoja akanipigia simu, bwana pole bwana, asante kwa kuondoka wangu, asante, nilimpenda kweli. Lakini naona kama umekuwa yatima sasa, sasa kwa heshimiana. Mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai. Haleluya. Wapendwa, haleluya.
Amen.
Uyatima unatoka wapi? Yesu unaye wapendwa. Tunaye mfariji mkuu anayeweza. Wewe ni mtoto wa Mungu, mwambie mwenzako wewe ni mtoto wa Mungu. Mshike mkono mwenzako, mwambie wewe ni mtoto wa Mungu.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Mshike kama unampenda jirani yako, mshike mkono.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Sijakwambia wewe mshike kama unampenda jirani yako, mshike mkono. Maana kuna wengine wanaishi kama wachawi. Mshike mkono jirani yako, si kama mganga wa kienyeji. Yaani wengine kanisani na maadui, nje ya kanisa na maadui, mbinguni na maadui. Mbona sikuelewi? Mwambie mwenzako wewe ni mtoto wa Mungu.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Upendwaye na Mungu. Mwambie wewe ni mtoto wa Mungu.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Upendwaye na Mungu. Mwambie sifa moja wapo ya Yesu kufa ni kukuunganisha wewe pamoja na Baba.
Sifa ya Yesu kufa ni kukuunganisha wewe pamoja na
Mwambie uwe na amani hata kama huna wazazi wa dunia hii, yuko Mungu aliye hai atakupa mahitaji yako.
uwe na amani, hata kama huna wazazi, yuko Mungu atakupa.
Mpige Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hiyo ndio sifa mojawapo Yesu ametupa kwa watoto wa Mungu. Zaburi 23 mlango wa kwanza. Bwana ndiye ni jamani. Yaani sisi tumefanyika kwa watoto wa Mungu. Sasa kama mimi ni mtoto wa Mungu, maana yake ukimchukia Noa umemchukia nani? Mungu. Simama Noa. Yaani ukimchukia Noa huyu umemchukia nani jamani? Maana huyu anakaa ndani ya Mungu naye ndani yake. Sasa ukimchukia huyu umemchukia Mungu. Kumbe hakuna sababu ya kumchukia mtu mwingine. Maana Yesu aliandikwa msalabani akasema imekwisha, amani iwepo duniani kote. Jamani, amina. Lakini pia jambo la tatu, tulifanyika kuwa kiumbe kipya. Yesu Kristo alipokufa akafufuka, tukafanyika kuwa kiumbe kipya.
Kipya
Tulifanyika, yani hapa nilipo mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamefanya tena, tazama amekuwa ukiwa ndani ya nani?
mapya ya Kristo.
Ya Kristo Yesu. Wakorintho wa kwanza 5:17, Warumi 6:4. Lakini jambo la mwisho, tulipewa neema ya kufunguliwa magonjwa.
Amen.
Yesu alipokufa akafufuka, akamnyang'anya shetani funguo za mauti. Tulifunguliwa magonjwa, tuliwekwa huru. Yale ambayo hayakuwezekana kwetu yakaanza kuwezekana. Yohana 19 mlango wa 30. Tulifunguliwa, tuliwekwa huru. Hiyo ndiyo faida. Magonjwa yote yaligongomolewa pale msalabani, tamaa zote ziligongolewa pale msalabani, dhambi zote ziligongolewa pale msalabani. Utashangaa kijana unaanza kuanza tamaa tamaa za ajabu yako. Mwambie Yesu. Binti unatembea mara kama juu juu, tamani tamani vijana watu achana nao. Tulia, wakati ukifika utafanya pema, utaolewa.
Vamia vamia vijana watu. Yesu aliyekufa kwa ajili yako, usikate tamaa. Wakati wa Bwana ukifika utaolewa. Jamani, amina. Yaani mabinti zangu wa Galilaya Temple, mtafunga ndoa tena, mtavaa shela nzuri, wata papara papara. Tulia. Mwambie Yesu anayeweza. Mwambie Yesu anayetosha. Mwambie Yesu mwaminifu. Mwambie Yesu mwenye nguvu. Yeye ni Baba milele, hasaidiwi na chochote. Yeye anaweza, hajawahi kushindwa kabisa. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, Baba milele, Mfalme wa falme, Simba kabla ya Yuda. Yeye ni mwaminifu, hajawahi kushindwa. Mungu huyu aliyekufa akafufuka, yeye anaweza yote. Amini Yesu anaweza, amini Yesu ana nguvu, amini Yesu aliyekufa akafufuka, yuko hai, hata kuacha na magonjwa, hata kuacha na mateso, hata kuacha na maskini, hata kuacha na mavipita. Yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayejibu, yuko Mungu mwenye nguvu. Alienda kaburini, laana zote ziliondoka kwa jina la Yesu. Laana za mabibi, laana za mashangazi, laana zote. Wachawi hana mamlaka juu yako, walevi hana mamlaka juu yako. Mambo yote yaligongewa pale msalabani, alipoingia kuzimu, kule kuzimu, kule kuzimu, Yesu akakaa siku tatu. Alipomaliza siku tatu, Yesu akatoka kaburini akawa hai. Usiogope, tangazo likapita, Yesu yuko hai, Yesu yuko hai, hayupo hayupo Yesu kaburini. Binti yangu usiogope, kijana wangu usiogope, yuko Mungu anayeweza. Yawezekana ndugu zako wamekukataa, wamekutenga, wamekuacha. Yesu naye hubiri habari zake, hatakuacha milele na milele, atakushika kwa mkono wake wa kuume.
Amen.
Naomba usimame.
Baada ya kumsikiliza mtumishi wetu wa Mungu ambaye alituhubiria siku ya leo, tulipata saa wa kuzungumza na washirika wawili watatu ili waweze kutueleza ni nini wamejifunza siku hii ya Pasaka, siku ya kufufuka kwa Yesu, siku ambayo sisi tulikombolewa.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa David Frank Mwanjela. Ndiyo, ni mshirika wa hili kanisa la FPCT Mafiga.
Heri ya Pasaka mtumishi wa Mungu.
Asante na kwako pia.
Amina. Somo la leo umejifunza nini kwenye Pasaka ya leo?
Somo la leo ambalo limetolewa na mchungaji wetu kiongozi Pastor Julius Fumbo ametufundisha kuhusu faida za kufufuka kwa Bwana Yesu. Ameelezea faida kadha wa kadha ambazo zinagusa moja kwa moja maisha yetu.
Amina. Unaweza ukawaelezea wanaokutazama kwa wakati huu hata faida chache ili na wao waweze kupata kitu.
Faida ya kwanza ni kufanikiwa. Unajua tunavyoishi kuna muda vitu vyetu huwa vinalala, kuna muda vinainuka, lakini kiufupi, yani katika mambo yetu yote, hichi kifo na kufufuka kwa Bwana Yesu siku kama ya leo tunavyokumbuka, pia ni ishara ya vitu vyetu vingi ambavyo tulikuwa tunavifanya vya kimaendeleo katika maisha yetu kuinuka kwa nguvu mpya, kupewa ukombozi, vitu vyote ambavyo vilifungwa na nguvu za giza, adui. Ni wakati wa vitu hivyo sasa kuinuliwa na kuendelea kwa ushindi zaidi katika mambo yote, yanayotuhusu kama vile elimu, afya, mambo ya kiuchumi. Ndio.
Amina. Mungu akubariki sana, nikutakie Pasaka njema. Faida gani ambazo umezipata kuhusu kufufuka kwa Yesu?
Faida moja yake nilipata kufufuka kwa Yesu ni uzima wa milele.
Unaweza ukawaelezea wanaokutazama sasa hivi kwamba ukiwa ndani ya Yesu afu ukawa na uzima wa milele kuna raha fulani hivi ambayo unaipata.
Ukiwa ndani ya Yesu unaweza ukapata furaha, amani na uzima wa milele pia.
Amina. Mungu akubariki sana, nikutakie Pasaka njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Leonard Itieli, natokea Lukobe, ni mshirika wa hapa Mafiga.
Amina. Heri ya Pasaka mtumishi wa Mungu.
Asante na kwako pia.
Umejifunza kuhusu nini somo la leo?
Somo la leo ni kuhusu ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyokufa juu ya msalaba na pia akatuletea ukombozi kwa ulimwengu wote. Kwa tunamshukuru Mungu, ni somo zuri ambalo tumefundishwa siku ya leo na mchungaji wetu mzuri Julius Fumbo. Umetuweka huru, umetuweka kando na dhambi, umetuweka wanadamu kuwa karibu na Mungu, umetuweka karibu upendo wa wanadamu kila mmoja mmoja katika nafasi yake. Hatubaguani wala hatuangaliani vyeo, ila wote kwa jinsi alivyotufia msalabani, wote tupo sawa kwake Yesu Kristo.
Amina. Ni faida gani ambayo unajivunia kufufuka kwa Yesu?
Okay, kwanza ufufuo wa Yesu umeniweka kuwa huru. Umeniweka kutokuwa na ile hali ya kuonekana kwamba mimi mnyonge, aidha Bwana mimi nimetengwa, lakini kutokana na kuwa na Bwana wetu Yesu Kristo imetutenga mbali na dhambi. Pia unajivunia kwamba mimi ni mjasiri nikiwa ndani ya Yesu. Ndio swala kubwa ambalo mimi najivunia kama Mkristo, kama mpendwa, kama mshirika wa mahali hapa Mafiga.
Amina. Mungu akubariki sana. Baada ya kusikia mawili matatu kutoka kwa watumishi wa Mungu hao ambao ni washirika wa hapa FPCT Galilaya Mafiga, nipende kukualika wewe unayenitizama wakati huu, karibu sana kwenye kanisa letu zuri. Utajifunza mambo mengi, mambo mbalimbali. Zaidi ya yote nikutakie Pasaka njema. Ulikuwa nami Akidonesian.